Lakini nafikia hatua ndugu zangu akaja akabomoa upande mmoja, akabomoa upande mmoja, akachukua matofali akaenda kujengea. Mama kanunua matofali 500, akasema mjengee mwanangu, akachukua 400, akachukua. Hakuna kitu kicho kwa kweli, nafsi inaniuma.
Pole.
Ndugu zangu, kwa sababu yeye amejenga pale pale na mimi najenga pale pale, yeye ameshamaliza, mimi bado. Lakini hapo hapo anakuja kuchukua matofali yangu yale ambayo leo mama yangu mzazi.
Hello, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fetty Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa, na nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Fetty Media kusubscribe, ku turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tu punde tunapokuwa tunaachia hapa Fetty Media. Share na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua ni yapi ambayo anakuwa anajiri huku Fetty Media. Na pia nikumbushe tu kwa wewe ambao unatumia Instagram, njoo katika akaunti yetu pale tunatumia Fetty Media, utatupata vilivyo kabisa. Follow and then follow back. Tuko mitaa ya Buguruni and mbele yetu tuko na mama ambaye kuna mambo mengi mazito magumu ambayo amepitia katika masuala ya kimahusiano ya kimaisha. So nakusihi tu fuatana nasi ili kwenda kujua ni mambo yapi hayo ambayo yamemkuta. Mama, habari yako?
Salama.
Kwa wanaotufuatia hapa sasa hivi wangependa kujua unaitwa nani na vile vile unajishughulisha na nini hapa?
Mimi naitwa Benadeta Rafaeli, niko najishughulisha na tuseme kama nimeajiriwa, lakini sijaajiriwa kwa sababu kama kuajiriwa mtu unapewa mshahara, mimi sipewi mshahara. Napewa kwa siku shilingi 6,000 narudi zangu nyumbani basi.
Kazi gani?
Hii kazi kuna mwindi mmoja ananijua yuko hapo kati. Kazi ya kusaga hizi za mashine hizi.
Okay, before hapo kama najawasha kuna historia fupi ambayo umetupicha kidogo, umetusimulia. So tungependa na muda ule historia ambayo umetusimulia uanze toka ilivyokuanza na nini na nini, ili hata wanaofuatilia sasa hivi hapa wanaotufuatilia wapate kujua kipi ambacho kimekuta binadamu wenzetu.
Mimi nilikuwa kwanza sina mtoto. Nikakutana na baba mmoja ambaye huyo baba ni upande mwingine kama binamu. Upande mwingine ni binamu, upande wa yani baba mama ali mwanamume aliyemuoa alikuwa yani mume wa yani mume wa yani ndugu na kaka yake. Unaona, akanioa, tukachukua, akatoa mahali tukaishi. Tukazaa watoto wangapi? Wanne. Kuzaa watoto wanne kwa tofauti tofauti, maana watoto wanne sio mapacha, tofauti tofauti. Watoto wanne tukaenda tukawa tunaishi tunaishi tunaishi, kwa baba anafanya shughuli zake za kupaka rangi, ni fundi rangi. Unaona tu anapaka rangi, imeendaenda miaka inavyozidi kwenda tunazidi tu kuishi. Sasa dakika za mwisho yule bwana yule akawa tukawa tufunge ndoa. Funga ndoa, unaona, tukaishi ishi hivyo hivyo kwa vikwazo vikwazo. Sasa baba yani akienda kazini akirudi anafika kwenye vilabu anakunywa pombe anamtukana mama yangu. Unaona, anamtukana matusi nguoni kabisa. Mimi kile kitendo kimenikwaza. Kimenikwaza mno kama mtoto wa mama yangu, wa mama. Unaona, na mimi ndio wa mwisho kwa mama. Ikabidi sasa yule baba tukawa tunaenda hivyo, mimi nikaja nikaenda polisi nikamchukulia askari kaenda kamtia ndani siku ya Alhamisi.
Kutokana na zile matusi kumtukana mama.
Sikupenda, mimi sikupenda matusi. Wakaenda kamtia polisi Alhamisi, Ijumaa mimi nikaenda nikamtoa. Unaona, nikaja nikaachana naye. Kuachana naye nikaenda enda hivyo sasa ndugu zake ambao jomba zake wakaniita njoo mama tuongee, nikaenda Kinondoni tukaongea, akaisha bwana amejirekebisha, kurudi hapa hali ile ile, vita, matusi nje nje. Sasa imeendaenda miaka inavyozidi kwenda, yule bwana akasema bwana naenda kuangalia nini pesa za vita, maana kule wamekomboa kwa hawa nani raia wa kule ndio waliokomboa. Unaona, wakaenda kule akachukua nani akaondoka. Mimi mwenyewe nikatoa hela kwa kuona vile kero, nikatoa hela shilingi 60,000, akapanda gari mpaka Newala, Newala nikatoa hata akatupiga simu tena, vipi? Nikatuma tena hela, yakaenda mpaka Msumbiji, akafika. Kufika kule akakaa, akasema bwana, mbona nipumzike. Kwenda enda kadi zinavyozidi kwenda hali inazidi kuwa mbaya. Sasa bwana kaniachia watoto wanne. Watoto wanne, huyu mmoja kashamaliza form 4, nikampeleka chuo, kafeli masuala yake tena mwenyewe tu watoto wa kike na shida tupu. Watoto wengine ndio nao ndani, ambaye mmoja yuko form 1, yuko vizuri kielimu, unaona anasoma kweli kweli kwa bidii. Kuna huyu mwingine yuko darasa la tatu, naye ndio kichwa ndio kinachemka kwa babake, sababu babake alikuwa kichwa katika darasa, na watoto ndivyo hivyo wanavyokuelekea. Unaona? Kwa hiyo mpaka dakika mimi yani nilikuwa namtegemea mama mzazi, na mama naye ameshafariki. Yaani nilipo sielewi na kukwenda wala na kutokea.
Mama alikuwa amefariki wakati mmeo tayari ashaenda huko.
Yule amefariki wakati yule mwanamume ashaondoka. Unaona? Nimefika wakati yule ashaondoka. Kwa hiyo kaniacha mimi mama kama ndio mimi. Na yule bwana kaniacha mimi kama ndio mimi. Na hizi taarifa za msiba zimemfikia kule kule.
Alipopokea hizo taarifa za msiba kama mama mkwe amefariki, alikuwa ametoa nani gani?
Alisema nitakuja. Jibu lake sema nitakuja, niko njiani. Unaona sasa hivi nimechaguliwa, nimekuwa mkuu wa wilaya toka chaguliwa huu mwaka wa kwanza.
Kwa upande wa watoto sasa, maana unasema za naye watoto wanne. Ana play part kama baba kwa masuala ya pesa shuleni, madaftari na vitu vingine?
Hakuna pesa yoyote. Hamna pesa inayotumwa. Yaani nipo tu kama ndio nipo.
Na kwa upande wenu sana inawia ugumu kiasi gani masuala ya wewe mwenyewe, maana wewe ndio mzazi ambaye unategemea na watoto wanne, unajigawagawa vipi ili upate wote kutoa vitu ambavyo vinahitajika shuleni?
Yaani kujigawa, hakuna kujigawa. Mimi kama ndo mimi, yani kwanza nafanya kazi. Lakini kipato ninachopata napata shilingi 6,000. Kuna masuala ya shule, unajua tena shule. Kuna vitu vidogo vidogo kama kila siku kama wa form 4 wa form 2 natakiwa hela pale. Unaona? Shilingi 1,000 kila siku. Na huyu mwingine wa darasa 3 shilingi 1,000 kila siku. Na katika 6,000 hiyo naigawanyisha. Kuna huyu mwingine wa sekondari kipindi wakati anasoma, nilikuwa nampa shilingi 1,000. Shilingi elfu hizi inabaki shilingi 3,000. 3,000 ile pale sasa ndani hamna unga, hamna chochote. Najigawa vipi? Ni hicho ambacho nachoteseka. Bado mambo ya mtaani, kuna takataka, kuna sijui ushua nini, kila kitu kinapita. Hela ile ile ugawanyishe ile ile. Bado kuna kuumwa, bado kuna suma, yani mambo ni mengi. Hakuniacha kwenye nyumba ya kupanga, aliniacha hapa hapa. Unaona? Hii nyumba ni ya mama. Lakini sio kama masuala ya familia bado wanapiga kelele wenyewe kuhusu nyumba yao. Ila mimi tu nasema basi nivumilieni, nivumilieni. Lakini vita vya chini kwa chini vipo.
Ni changamoto gani sasa unazopitia kwa upande wa mama, maana unasema unahitaji nyumba yako?
Mimi changamoto ninayopitia upande wa mama, Changamoto ninayopitia kuhusu nyumba tu, sina sehemu ya kukaa, sina sehemu ya kukaa. Unaona mama aliniachia kiwanja, akawa ananijenga nyumba kidogo kidogo, kidogo kidogo anajenga. Lakini imefikia hatua ndugu zangu akaja akabomoa upande mmoja. Akabomoa upande mmoja, akachukua matofali akaenda kujengea. Mama akanunua matofali 500, akasema mjengee mwanangu. Akachukua 400 akachukua. Hakuna kitu kilicho kwa kweli nafsi inaniuma.
Pole.
Ndugu zangu. Kwa sababu yeye amejenga pale pale na mimi najenga pale pale. Yeye ameshamaliza, mimi bado. Lakini hapo hapo anakuja kuchukua matofali yangu yale ambayo leo mama yangu mzazi.
Ilikuwa ni eneo moja ambalo kama maeneo
moja. Mama nashukuru Mungu, mama alimweka yani kipaji kikubwa mno. Alikuwa na maeneo makubwa sana. Hapa Dar es Salaam Chanika pale. Na maeneo makubwa ambayo ameuza yaliyobakia ni hapo, sema wanangu haya mtajenga. Lakini sasa mama wakati kabla hajafa yuko hai, alinunua matofali 500, ndugu yangu kayauza. Mama akasema mwache, usimwambie kitu. Akanunua matofali 400, kauza. Ama akasema mwache usimwambie kitu, mimi nitakujengea mwanangu, sijali. Mimi nikipona ugonjwa nitakujengea. Bahati nzuri ugonjwa hakupona. Akakuja amefariki mamangu. Kitu ambacho kinaniuma. Nakaa hapa napo napiga kelele, nataka eneo lao.
Baada ya kufariki sasa mama au ndugu zako, maana ni vitu ambavyo walikuwa wanafanyia ambavyo sio vya kibinadamu. Hivyo vitu vinaendelea kwa upande wa ile kiwanja ambacho umeachiwa kule, au angalau umetulia?
Hivyo vitu sasa, hatua aliyofikia wao, nyumba ile imeshaanguka. Imeanguka. Nilijitahidi, mama alijitahidi akaweka mpaka kozi hizi nani wasema linta. Sasa imeshaanguka. Na matofali yaliyoanguka wamechukua wamejengea tena. Kwa mimi sina nyendo yoyote ya kwenda. Yaani sielewi hata hapa sasa hivi naanzia wapi na malizia wapi.
Na pengine hao ndugu zako kabisa, baba mmoja mama mmoja?
Eh, ndugu kabisa.
Na pengine kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetokea kwa nyuma ambavyo vilivyowafarakanisha nyinyi wawili.
Yaani kitu kilichotokea, mimi mama nilikuwa nakaa na mama, nimemuuguza mimi mwenyewe mamangu mzazi. Na amefia hapa hapa na aligoma kuondoka ndo kuuguzia upande mwingine kwa watoto wengine. Sasa mimi nitafia kwa mwanangu huyu huyu. Unaona? Sasa hicho kitu kimewauma kama ndugu.
Kwa mama yani inaonekana alikuwa anakupendelea.
Eh, ni kweli. Huyu mama alikuwa anampenda, alikuwa anampa, na kwa mama alikuwa ananipa hela mimi. Hela hii hapa mwanangu kaa nayo. Akipata milioni 2 3 ambaye mwanangu hela kaa nayo. Unaona? Ndio hicho kitu ambacho kinachowauma. Eh. Hata nyuma hapa niseme nipige simu, tutasema kwenye simu tunaendeleaje basi, lakini hawaji kunitizama.
Na pengine wao ni ndugu kaka zako au dada zako?
Mimi kaka naye mmoja.
Au dada zangu.
Wanaoleta hizo fujo fujo ni hao wana.
Sasa huyu mmoja ambaye ndio yuko karibu na ile nyumba ndio anayefanya vituko kama hivyo.
Na pengine yuko ameolewa au ni?
Yeye kaolewa. Kaolewa lakini yuko pale kwenye kiwanja kile cha mama ambacho kila mtu anachotakiwa ajenge pale, kwa sababu kila mtu alipewa maeneo.
Okay, na pia umesema kwamba kabla mume wako kuondoka mlikuwa mmegombana, ikafikia hatua ya wewe kwenda kwa ndugu zake Kinondoni kwenda walikuita kusuluhisha. Baada ya kuondoka na baada ya kumpigia masuala ya school nani vitu vya watoto shuleni na nini, ushawahi kutoka hapo kwenda kwa ndugu zake kuambia hali halisi ambayo unapitia wewe?
Mjomba amefariki sababu hata Kinondoni alikuwa anapanga. Mjomba ameshafariki na yule shangazi pia amefariki. Kwa hiyo mimi hapa sina sehemu yoyote pa kutegemea, labda nitapata ndugu yake yoyote yule, hakuna.
Kwa upande wa ndugu tena ndio hivyo.
Upande wa ndugu ndio hivyo.
Una ndugu gani ambaye yuko karibu ambaye anajaribu kusaidia shida zako?
Kwa hiyo siwezi kuogopa. Mimi ni Mkristo, siwezi kuogopa. Hakuna. Yaani hakuna. Namtegemea Mungu.
Mmezaliwa ngapi katika familia?
Tuko sita, wa kiume wawili, wa kike wanne pamoja na mimi. Mmoja amefariki, ambaye huyo aliyofariki ndio kwa cabinet na mimi. Permanent kabisa. Ni yule mimi atakuja kuniangalia, lakini mwenzangu ametangulia mbele zake, ambaye wa pili kuzaliwa. Ndio bakia ndio mimi, waliobakia ni wote.
Kama wamekutenga.
Ehe, yani hawaji kabisa.
Na katika masuala ya kuhusiana na mume wako, pengine sio kwamba baba anakuja lini kwa ajili ya
Hakuniambia, akasema mimi nitakuja. Lakini miaka inazidi kukatika, lakini amesema nitakuja.
Kwa miaka yote hiyo kama mwanaume, pengine kwa upande wako hujafikia baba hata amepata mke mwingine huko kaoa na nini, ndio maana anakuwa yuko busy sana kumwambia swala
Nimesisikia, japokuwa nakaa Pemba, yeye yuko Pemba. Na sio kama mgeni, nishaenda, nimekaa sana mwaka, nikakaa miezi 4, nikakaa miezi 6 Pemba ya Msumbiji. Kwa hiyo yani taarifa nilizopata ana mwanamke ambaye anaishi naye.
Na mwanamke alimpata baada ya kuondoka hapa na mama.
Ndio, alimpata baada ya yeye kuondoka hapa. Sijajua, hiyo ndio tetesi sikuipata.
Okay, pengine una jambo gani sasa ambalo ungependa kuambia wanaotufuatia hapa sasa hivi kutoka sehemu mbalimbali, aidha ni mchango wote au ni issue yoyote ambayo ungependa kuambia, tumia muda huu kuambia.
Mimi naomba Watanzania wenzangu wanisaidie, Watanzania walioguswa na hii taarifa au tukio hili ambalo nilipata mimi au matatizo niliyopata mimi, wanisaidie. Unaona, nipate kama mjengo kangu wale kanijengea, kwa sababu kiwanja ninacho na nyumba pale ilishasimama, lakini ndio imeanguka muda mrefu na matofali ushajengea. Naomba wanisaidie.
Na pengine umesema kwamba nyumba ishadondoka, hawezi kuleta figisu figisu na kwenye kiwanja chini?
Hapana, figisu hawezi kuleta kwa sababu kila mtu ana hati zake. Kila mtu ana hati zake. Sasa hapo nitafanya figisu kwa vile najua tena mama alikuwa kipenzi changu mimi na mimi alikuwa kipenzi cha mama. Na ndio maana nita figisu, lakini hakuna tatizo litakalotokea.
Kwa upande wako wewe pengine hujafikia ndugu zangu kwa chuki ambayo anaonyesha hapa na mama ndo kafariki, hawezi kumfanyia lolote labda kunifanyia masuala ya Kiswahili na vile.
Hilo mimi nishazungumzaga wakati mama amefariki, nikasema kama kuna mtu labda anataka labda kuuza nyumba, anasema kwa nyumba hii ambayo naishi haje, tusipitie milango ya chini, milango ya chini sitaki, mimi na watoto. Mimi na watoto. Kwa hiyo haje, nimesema mbele ya mama mdogo, mbele ya baba mdogo, mbele ya shangazi, mbele ya mjomba, nikazungumza kama aje mtu aseme, mimi nitatoa hati miliki, nitaweka mezani, tuuze nyumba tugane, kila mtu aanze maisha yake. Akasema hapana, wewe kaa, lakini bado kuna tatizo. Na mimi sipendi kukaa kwenye nyumba za uliso. Mimi nimekaa hapa, nikifa mimi watoto wangu watakaa wapi? Ni hicho kitu ambacho kinachoniumiza. Nicho, naomba serikali wanisaidie.
Kwa aliyeguswa hapa sasa hivi pengine anahitaji
Namba yangu ya simu ni 0712 71 29 81. 0712 71 29 81.
Pengine labda umesajilia kwa jina gani?
Nimesajilia kwa jina la Bandita.
Asante sana.